Wahasibu wote waliopo chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia watakaobainika kuhusika kughushi nyaraka na malipo watachukuliwa hatua kali za kisheria ifikapo mwezi ujao baada ya kukamilika kwa uchunguzi. Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako ameyasema hayo Dar es Salaam alipofungua mafunzo maalum kwa watumishi walio chini ya wizara yake kuhusu jinsi ya uandishi wa hesabu za fedha za serikali baada ya kuonekana changamoto katika sekta hiyo. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Haya ni mafunzo maalumu kwa watumishi wanaohudumia chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambapo miongoni mwa vitu vinavyoonekana ni umuhimu zaidi wa suala la fedha. Profesa Ndalichako akabainisha kuchukuliwa hatua kwa watakaobainika ili kutopoteza fedha za serikali, huku akiwaomba mamlaka ya mapato nchini TRA pia kutoa mafunzo kuhusiana na risiti za EFDs feki kwa kuwa zimekuwa nyingi.
Unakuta wakati mwingine unapokuwa unaangalia kwenye mafaili unashangaa wewe umefanya malipo mwezi wa 5, lakini unaambatanisha EFD receipt machine ya mwezi wa 9, inakuwaje? Niwaambie kabisa wale wahasibu waliokuwa wanasema kwamba mbuzi anakula kulingana na urefu wa kamba yake, hiyo kamba sasa hivi inakaribia kukatika na itakuelekeza sasa kifungoni. Sasa hivi ukaguzi maalum unafanyika na naamini kwamba mwezi wa 11 tutapata ripoti ambayo hakika itaweka bayana wale watu wote ambao wamekuwa sio waadilifu ili waweze kuchukuliwa hatua stahiki. Unakuta retirement.
Waziri pia amezitaka mamlaka zote kutumia mfumo wa malipo ya serikali hadi kufikia mwezi Novemba mwaka huu na kuacha kuchezea mifumo hiyo, kwani wapo baadhi ya watu wanaojinufaisha hasa katika malipo ya wanafunzi.
Niwaambie wahasibu, mchezo wenu mchafu tumeubaini na wapo ambao tayari tumekwisha weka ndani. Sasa hivi siwataji kwa sababu uchunguzi bado unaendelea, lakini muda utakapofika majina yote tutaweka hadharani na hata na picha zenu tutaweka hadharani, maana mnaweza mkaondoka kwenye taasisi hii mkapata ajira kwenye taasisi nyingine. Lakini pamoja na kwamba uchunguzi unaendelea na kwa sababu wanafunzi wanafungua vyuo vyao mwishoni mwa mwezi Oktoba, nitumie nafasi hii kuwaonya na kuwaasa wanafunzi kuhakikisha kwamba wanafuata zile taratibu za kiserikali katika kufanya malipo.
Awali, muhasibu mkuu wa Wizara ya Elimu alielezea mazumuni ya mafunzo hayo, huku mmoja wa wahasibu akimhakikishia waziri kufuata sheria na taratibu.
Kuna watu wameleta hesabu za US dollar. Well, umepokea in US dollar, hatukatai, lakini hela inayotambulika ya Tanzania ni Tanzanian shillings. Kwa hiyo unatakiwa uripoti kwa column mbili. Mwisho wa siku, wizara ikiandaa hesabu, taasisi zikiandaa hesabu, kunatakiwa kutoke kitabu kimoja.
Uliyoyasema hapa tunakwenda kuyatekeleza, na kwa mara ya kwanza utapokea kitabu cha mfano tofauti na wizara zingine zote kama ulivyo waziri wa mfano.
Baada ya kukamilika kwa mafunzo hayo, wameelezwa kuwa hakutakuwepo na ucheleweshwaji wa hesabu au kuenda kinyume cha sheria. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.